Njoo, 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 njoo. Yeah. Mwah, mwah, mwah. I love you, honey. Sukuma huko, sukuma. Brrr, nimewekea kwenye gia.
Mwanangu, vipi kwani mbona uelewi elewi?
Mm. Nielewi kivipi?
Au leo kulia ni bonge bonge fulani.
Hamna kuulizika tu na anko basi.
Au kiuno sasa hivi umeelewa babake imeanza hapa.
Maana mama Kiara.
Ai see. Poa, kaniandalia kwanza chakula basi.
Ah, sawa. Mume wangu, chakula
Hizi tayari?
nishapika muda.
Ah, okay, sawa. Hamna shida.
Ah.
Kama ndugu yangu Chima vipi?
Safi, mbona mkuku mkuku inakuwaje?
Ah, wala wewe yani. Ndugu yangu si unajua kama mimi nilitoka mjini hapa mwanangu.
Muda mwingi sana kila nikipita pale shemeji namkuta.
Bwana, mimi ndio nimerudi. Lakini sasa katika rudi yangu mwanangu, shemeji yako hali niliyomkuta naye nyumbani, hali sio poa. Mwanangu shemeji yako ana mimba. Sikuwa na budi kukaa pale nyumbani sababu nimeona amenivuruga sana. Nilimwacha kwenye hali ya kawaida, alafu nimerudi nimemkuta tofauti na nilivyo nikamwacha. Kwa hiyo sasa mimi nikasema sina haja ya kupoteza muda. Nina ndugu yangu Chima Tilo. Nikimtafuta ataenda kunipa ushauri safi kabisa na nitafanikiwa.
Dai, see, pole sana. Najua maumivu unayoyapitia. Ila kabla sijakupa ushauri, wewe mwenyewe ulifikiria kufanya kitu gani labda?
Ndugu yangu, yani mimi hapa sijui nilichokifikiria. Yaani hapa sina. Kwanza nimevurugwa. Kuna mtu aliyovurugwa anafikiria kitu cha maana. Na ndio maana nimekutafuta wewe rafiki yangu Chima unishauri.
Kwanza pole sana. Najua maumivu unayoyapitia. Ila ukisema ni kushauri, aisee, ni changamoto sana mambo ya ndoa. Kwa sababu kitanda hakizai alama. Sawa eh? Kitanda hakizai alama. Ila cha kukushauri mwanangu, mimi ninachokiona, mimi naona tuende kwa mtaalamu, mganga wa kienyeji. Tukampe funzo huyu ambao amefanya hili chezo.
Ah, ndugu yangu, mimi nikuamini wewe. Acha tu nikuache ukafanye mambo yako. Muda ukiupata na hisi utanicheki. Lakini ndugu yangu tusifaitike sana. Unajua mimi nateseka sana ndani ya moyo.
Haina shida, mimi nitakupigia simu usijali. Poa, hamna noma. Tu aisee, wanawake changamoto sana.
Mjomba.
Mjomba.
Mjomba, kama unavyojua mimi nilitoka hapa. Baada ya kutoka nimerudi, lakini mkwe wako jinsi nilivyomkuta ni vitu tofauti sana. Yaani mkwe wako inavyoonyesha na ujauzito.
Ujauzito.
Eh.
Sasa hapo cha ajabu nini mjomba? Si ni jambo la kufurahia hilo mjomba?
Ajabu kwa sababu mimi sijamwacha vile.
Sasa hujamwacha vile, yule si mke wako mjomba. Hiyo mimba ni ya kwako, ni jambo la neema hilo mjomba.
Sio kweli mjomba. Ule ujauzito sio kwangu mimi. Yaani ujauzito mimi naishi tu hapa hapa nyumbani na wewe mjomba nimekuacha hapa kama mlinzi, kama mtoto wa kiume ulinde nyumbani hapa mazingira yote. Unaona? Lakini
Basi mjomba, mimi nikuondoe shaka. Huyu mkwe mimi nimemlinda vizuri na mienendo yake mimi nilikuwa naiona, hana mashaka yoyote.
Naelewa mjomba? Wewe usiwe na shaka lolote, hiyo mimba ni ya kwako mjomba.
Sio kweli mjomba. Sasa mjomba, mimi nilichokiona sasa, wala nisizunguke sana. Nikwambie tu mjomba, mimi kuna sehemu nataka nitoke. Sawa? Niende kwanza kwa mtaalamu, nikaliangalia hili swala.
Kwa mtaalamu tena?
Kama ni ya kwangu ataniambia, kama sio ya kwangu ataniambia. Yule mimi namkubali.
Basi mjomba, wewe usiwe na shaka. Kafanye hivyo, lolote litakalotokea itajulikana tu. Kama ni ya kwako itajulikana, kama ni ya mtu mwingine itajulikana. Mimi nikuondoe shaka, wewe nenda kwa mtaalamu tuone tatizo liko wapi.
Mjomba, mimi acha nikuache kwanza.
Ah, sawa mjomba.
Wala nisichelewe sana.
Haya.
Nikuache, ila mjomba ndio hivyo. Hamna shida mjomba.
Sasa J4,
Oa.
huyu ndo mtaalamu ambao nimekuambia.
Kumbe ni huyo hapa. Okay.
Mzee, huyu rafiki yangu anaitwa J4. Ndio nimemleta hapa na shida zake, kwa naomba umsikilize ili uweze kumsaidia.
Mganga, mimi nimekuja na shida. Shida yangu mke wangu nyumbani.
Tulia. Inaonyesha una shobo sana. Hapa walezi shida. Ipo siku nitakukata makofi.
Allah, Allah, Allah.
Mwambie mwenzako huyu. Atalia. Huyu, sawa?
Tulia. Mzee hataki kuongea sana.
Mimi ni mtu wa kucheka sana, lakini kwenye mambo yangu analia mtu. Azema nimempata huyu. We, haujui? Si unakuja kuja hapa.
Ndio.
Ah. Azema nimempata huyu.
Sio wewe.
Azema nimempata huyu wa kucheza naye. Azema nimempata huyu.
Sio wewe.
Azema nimempata huyu wa kumuagua.
Wakucheza naye.
Azema nimempata huyu.
Sio wewe.
Azema nimempata huyu wa kunchuna pesa. Azema nimempata huyu.
Hapo unakosea kumchuna, unasema kucheza naye.
Ah, mimi nina mambo yangu, mambo ya maukoto. Wewe unafikiria mambo mtatoka bure? Lazima hela itoke hapa. Azema nimempata huyu.
Sio wewe.
Azema nimempata huyu wa kunchuna. Azema nimempata huyu.
Sio wewe.
Azema nimempata huyu.
Wakucheza naye.
Njoo, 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 njoo. I love you, honey.
Allah, Allah,
Sukuma huko, sukuma. Nimewekea kwenye gia.
Allah, Allah, Allah.
My Tanzania, my Tanzania, my Tanzania, my Tanzania, my Tanzania, oh, my Tanzania, my Tanzania, my Tanzania, oh, oh.
Tanzania, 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 Tanzania.
Kijana, shida yako nimeshaijua. Tanzania imeona kila kitu. Mke wako amepelekewa moto na moto umemunguza, ana mimba. Oh! Sasa unatakaje?
Mimi nakuachia wewe mkuu.
Yaani hiyo ni kazi ndogo sana, 30,000 tu inatosha. Sawa?
Sawa mkuu.
Unanipa utangulizi 2,000, kisha fanyika iko kitu, unaniletea hela iliyobakia 28,000. Sawa?
Wewe nitoe
We leo kwanza, unajua hiyo kazi yake?
sijui.
Huyu ni Simba, huyu ni Yanga, huyu ni Simba. Njano, nyekundu. Siku akikutana akicheza, lazima wote waje kwangu. Sawa?
Allah,
Nawapangia. Wewe amui utavumilia.
Atashinda huyu. Awamu nyingine utavumilia, atashinda huyu. Siku nyingine wanatoa sare. Yanga Simba. Sawa?
Sawa mkuu.
Hivi ni vitu vya kuheshimu, ndio timu ambazo zinategemewa nchini hapa Tanzania. Sawa?
Sawa mkuu.
Waga Simba na Yanga wagombani. Sawa?
Sawa. Kwa hiyo naitoa sasa hivi 2000 au unafanyaje?
Hayo ni maokoto, toa tu nikupe dawa. Oh! Mwazime. Leta maokoto, leta, leta maokoto, leta.
Hii hapa babu tuweke wapi?
Sasa hii umejichanganya, hiyo ni change. 5,000 hiyo hapo.
Babu, mboga nyumbani hapa.
Leta maokoto, leta. Nitakupiga makofi. Una shobo sana wewe. Wewe unafikiri kazi ndogo? Nakudai 28,000. Hii 3,000 hatuhesabii katika 5,000. 2,000 yangu, 2,000 wewe sitaki, utaki mimi nafikiri nikaenjoy.
Ganga niachie 2000 hiyo.
Acha hii 3,000 nikaenjoy na mama watoto, sawa? Wewe tulia tu, vumilia.
Ah, sawa.
Mke wako umempelekea moto?
Sawa, mimi shida yangu nataka nifanikiwe tu.
Sasa nitakupa dawa. Wewe nikupe dawa. Oh! Umeona? Hii miti mingapi?
Miwili.
Huu rangi gani?
Huu wa kijani.
Huu.
Mweupe.
Huu mti una kazi kama mwanamke anataka kutulia nyumbani. Huu ndo nakupa kwenda kufanyia kazi.